Serikali mkoani Pwani imeridhishwa na maendeleo ya maonesho ya viwanda na biashara yanayoendelea mjini Kibaha na kufanyika katika viwanja vya mkuu wa mkoa wa Pwani mjini hapa. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa huo Mhandisi Evarist Ndikilo wakati anazungumza na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kumaliza kukagua mabanda yote ya maonesho yaliyopo katika viwanja hivyo, ambapo ametumia masaa zaidi ya 5 kwa ajili ya zoezi hilo.
Mwingi zaidi. Na maelekezo yangu kama nilivyosema, nilipopitia pale kwenye banda la halmashauri za wilaya, nimetoa maelekezo nikasema kwamba mwongozo ule wa wawekezaji kwa mara nyingine tena usichukuliwe na wakurugenzi na wakuu wa wilaya ukaenda ukawekwa kwenye makabati, kwenye shelf. Hapana. Ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, na hii nimesema kipindi cha mwaka mmoja, ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia katibu tawala wa mkoa tutaendesha zoezi la kutoa tuzo, kutoa zawadi, kutoa vyeti. Ni halmashauri gani, ni wilaya gani, ni mkurugenzi gani, ni mkuu wa wilaya gani ambaye ameichukua ule mwongozo, ile Pwani Region Investment Guide, amekwenda amehamasisha, amevutia uwekezaji wa kutosha kwenye maeneo yao, ili mwisho wa siku basi tuone mwongozo ule uliotumia fedha nyingi, uliotumia muda wa kutosha, basi value for money, tujue kwamba sio tu zoezi la darasani kwamba ilikuwa tumejifurahisha kumwalika Mheshimiwa Waziri Mkuu, amekuja ameuzindua, basi kila wilaya, kila halmashauri ione kwamba tumevutia wawekezaji wangapi. Kwa hiyo basi mwisho wa siku basi tuone kwamba kazi hii ambayo tumeifanya katika mkoa wetu inakuwa na matokeo makubwa sana. Lakini mwisho kabisa ni washukuru sana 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 wadhamini wetu wakuu CRDB kwa namna ambavyo wametusaidia katika maonyesho haya, lakini pia ni washukuru sana wenzetu wa TSN kama ni waratibu wakubwa wa kongamano la uwekezaji, lakini pia ni washukuru pia na TanTrade kwa namna ambavyo wametuorganizia haya mahema katika maonyesho haya. Lakini mwisho wa siku kabisa ni washiriki wote kama nilivyosema, kwa sababu wamepamba maonyesho yetu. Bila wao ina maana tusingekuwa na maonyesho. Lakini mwisho wa siku basi na wananchi wenyewe waliokuja kuona kazi nzuri iliyoonyeshwa katika maonyesho haya. Lakini basi tuendelee basi kuiunga mkono serikali yetu, lakini pana mkoa wetu wa Pwani, ili basi haya yote
Akizungumzia azma ya Rais wa serikali ya awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli ya Tanzania ya viwanda, Ndikilo anatanabaisha.
ya kujenga viwanda, na ili tuvijenge vingi zaidi kupitia kongamano la uwekezaji, kupitia mwongozo wa uwekezaji ambao umesimamiwa na katibu tawala wetu wa mkoa na wataalamu wake, kwa uwezeshaji mkuu wa UNDP na kuandaliwa na ESRF. Sasa tutaendelea kuwa na wawekezaji wengi zaidi, na mimi ni matumaini yangu makubwa kabisa kwamba maonyesho ya mwaka huu ya viwanda ambayo yameambatana na kongamano la uwekezaji, mwaka kesho tutakapokuwa tunakuja kutoa taarifa hapa, mtaona namna ambavyo tumevutia uwekezaji mwingi zaidi. Na maelekezo yangu kama nilivyosema, nilipopitia pale kwenye banda la halmashauri za wilaya, nimetoa maelekezo nikasema kwamba mwongozo ule wa wawekezaji kwa mara nyingine tena usichukuliwe na wakurugenzi na wakuu wa wilaya ukaenda ukawekwa kwenye makabati, kwenye shelf. Hapana. Ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, na hii nimesema kipindi cha mwaka mmoja, ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia katibu tawala wa mkoa tutaendesha zoezi la kutoa tuzo, kutoa zawadi, kutoa vyeti. Ni halmashauri gani, ni wilaya gani, ni mkurugenzi gani, ni mkuu wa wilaya gani ambaye ameichukua ule mwongozo, ile Pwani Region Investment Guide, amekwenda amehamasisha, amevutia uwekezaji wa kutosha kwenye maeneo yao, ili mwisho wa siku basi tuone mwongozo ule uliotumia fedha nyingi, uliotumia muda wa kutosha, basi value for money, tujue kwamba sio tu zoezi la darasani kwamba ilikuwa tumejifurahisha kumwalika Mheshimiwa Waziri Mkuu, amekuja ameuzindua, basi kila wilaya, kila halmashauri ione kwamba tumevutia wawekezaji wangapi. Kwa hiyo basi mwisho wa siku basi tuone kwamba kazi hii ambayo tumeifanya katika mkoa wetu inakuwa na matokeo makubwa sana. Lakini mwisho kabisa ni washukuru sana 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 wadhamini wetu wakuu CRDB kwa namna ambavyo wametusaidia katika maonyesho haya, lakini pia ni washukuru sana wenzetu wa TSN kama ni waratibu wakubwa wa kongamano la uwekezaji, lakini pia ni washukuru pia na TanTrade kwa namna ambavyo wametuorganizia haya mahema katika maonyesho haya. Lakini mwisho wa siku kabisa ni washiriki wote kama nilivyosema, Kwa sababu wamepamba maonyesho yetu. Bila wao ina maana tungekuwa na maonyesho. Lakini mwisho wa siku basi na wananchi wenyewe waliokuja kuona kazi nzuri iliyoonyeshwa katika maonyesho haya. Lakini basi tuendelee basi kuiunga mkono serikali yetu, lakini pana mkoa wetu wa Pwani, ili basi haya yote yanayoendelea kufanyika basi yaendelee kwa ajili ya manufaa ya wananchi wetu. Tarehe 23 ndio itakuwa ni mwisho wa maonyesho haya, na mgeni rasmi atakuwa ni Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda atakuja kuyafunga tarehe 23 mwezi huu wa 10, ili basi tutakuwa tumefunga hayo maonyesho katika mwaka huu. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi.